Tazama ni vyema na vizuri ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Na tuangalie tusitengane.
Okay. Hapa tulikuwa tukiangalia hekaheka za ndugu zetu Warumi, dini ya Ukristo, waanzilishi wa dini ya Ukristo wale, ambao imekuwa sasa kama mlango wa kuzimu kuweza kulishambulia kanisa. Ndugu zangu, tuwe makini sana sana kuliko Biblia inasema angalieni sana. Kama unaambiwa angalieni sana, tafsiri nyingine kwamba uwe makini sana, kwa sababu zama hizi tu katika zama za uovu mkubwa sana. Uwe makini sana. Ndio maana katika lugha yangu kila siku wanasema kwamba uwe na akili za kuchambua, hata kama ni mimi ndiye ninaongea, nimekufundisha wewe, sio kwamba uchukue upesti au kopi na kupesti. Lazima ukae na wewe ufanye uchambuzi, uchimbue ndani kwamba ndani yake mna ukweli gani katika hichi ambacho anaongea huyu ndugu. Sio uchukue tu afu unaanza kunipongeza, kunipigia makofi. Sitaki mashabiki. Chukua akili zako wewe ambazo Mungu alikuumba nazo, chambua upate ukweli halisi. Kitu kama hichi ni kitu cha ajabu sana, kinaumiza moyo, kinaumiza, kinasikitisha moyo sana. Tafakari na mimi jambo hili. Mungu katika kitabu cha Kutoka sura yake 20 amesema habari za kusujudia miungu mingine. Katika zile amri 10 ameeleza kwamba amri yake ya kwanza ameanza kusema msiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa nini ameanza na amri ya kwanza, msiwe na miungu mingine? Kwa sababu anasema hivi, mimi ni Mungu mwenye wivu, nina wivu. Katika mambo mengine unaweza kuyafanya, lakini sio swala la kusujudia miungu mingine. Hilo swala Mungu huwa anasimama vibaya mno, na ndio maana wana wa Israeli walikuwa wanaenda utumwani mara kwa mara, sio kwa makosa mengine tofauti na makosa ya kuabudu miungu au kusujudia miungu mingine, kwa sababu wivu wa Mungu ndo huwaga unainuka hapo. Mungu anachukia sana swala la kuabudu miungu mingine. Lakini sasa ukiangalia katika kueleza kwake, alieleza na aina ya hiyo miungu. Ameanza kutaja usisujudie vitu vilivyoko mbinguni, kwa mfano nyota, kwa mfano jua, kwa mfano mwezi, vitu vilivyoko duniani. Akaanza kwa mfano bahari, miti, nini, lakini pia akasema na sanamu ya kuchonga, sifanye sanamu ya kuchonga. Sasa hichi ambacho tumekiona hapa ni nini kama sio sanamu ya kuchonga? Sio ni kitu gani hichi kama sio mfano wa miti hii ambayo inasujudiwa? Kweli unaamini kwamba ni Kristo huyu anayesujudiwa hapa? Unaamini kwamba ni Yesu huyu anayesujudiwa hapa? Kama sio miungu hii ni nini? Huu msalaba unaosujudiwa hapa ni nini kama sio miungu? Kama sio sanamu za kuchonga? Haya mambo yanasikitisha, yanaumiza sana. Watu wanaishi kwenye laana, ndugu zangu, watu wanaishi kwenye laana. Ninaomba nisikilize. Warumi wanatengeneza hii sanamu ya msalaba wa Kristo ili kuweza kuwadanganya watu kwamba ni Kristo, kumbe sio Kristo. Hizi ni habari ndefu kidogo ambazo nitakueleza kwa taratibu, lakini sio kwa leo. Leo nataka nizungumzie kwa habari ya vitu viwili. Jaribu kuchukua picha. Silaha ambayo ilitumika kumwangamiza baba yako, wewe hiyo silaha unaichukua na kuanza kuitangaza. Alafu jambo la pili, hiyo silaha iliyotumika kumuua baba yako ndiyo unaitumia wewe kuisujudia. Kisu ambacho kimetumika kwa kuweza kumuua baba yako, hicho kisu unakivaa shingoni, hicho kisu unakitangaza mtaani, hicho kisu unapita kwa watu unakitangaza, hichi ndio kisu ambacho kilitumika kumuua baba yangu, hichi ndio kisu ambacho kilitumika kumuua baba, unakisujudia. Hivi kweli katika akili za kawaida unaonekana una hekima? Katika akili za kawaida unatafsiriwaje na dunia? Ndugu zangu, ndio maana wakati mwingine sisi ambao tumeokoka tunaonekana kwamba vile kama hatuna akili sawa.
Kwa mtu tu ambaye hajaokoka, lakini ambaye ana akili tu ana akili zilizo huru za kuchambua mambo, ataona kama walokole wote au watu waliookoka wote ni kama machizi kwa sababu ya watu fulani. Sisi wote tunaonekana kama hatuna akili sawa kwa sababu ya watu fulani tu ambao wanatuingiza chaka, na hasa hawa Warumi hawa, na ndio kanisa mama hili. Hawa ndo waanzilishi wa dini ya Ukristo, sio Wayahudi. Warumi ndo waanzilishi wa dini ya Ukristo, ambao hawa sasa ndo wanaekaeka hizi sasa. Sisi wengine tuko mikia nyuma, maanake kwamba tunaanza kufasiriwa kama wao, kwa sababu wao ndo waanzilishi wa dini ya Ukristo, na ndo hawa sasa wanatengeneza silaha hii ambayo ilimwangamiza mzee kuwa kitu cha kusujudia. Hivi kitu gani kinakujia kichwani? Hebu tujaribu kufikiri vitu vya kwa kina sana. Alafu sasa sababu yao kubwa ni kwamba Biblia inasema kwamba neno la msalaba kwao wasioamini ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu. Okay, Biblia inasema hivi, neno la msalaba kwao wasioamini ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu. Hajasema neno msalaba, amesema neno la msalaba. Tafsiri yake kwamba neno lililotamkwa wapi? Msalabani, sio neno msalaba. Ingekuwa neno msalaba tungeona ni msalaba ule aliotundikwa kwao, na tungekubaliana ninyi kwamba ni sawa hata mkiusujudia, kwa sababu msalaba ndio umetukomboa. Lakini amesema kwamba neno la msalaba, maanake neno alilotamka Kristo wapi? Msalabani. Aliyetamka neno hilo ni nani? Ni Kristo, na wala hakutamkia msalaba. Na sasa hilo neno ni neno moja tu alilolitamka, na katika maneno yote yalifungwa katika neno moja tu kwamba imekwisha. Imekwisha ndo neno la msalaba ambalo Kristo alitamka. Maneno yake yote kuanzia kuzaliwa kwake hadi kufa kwake, katika ile maneno mengine sita aliyotamka pale msalabani, likijumlishwa na imekwisha ambayo ni neno la saba, yote yamefungwa katika neno moja, imekwisha. Neno imekwisha ni neno ambalo limetuweka kuwa na maisha haya tulio nayo, kwa sababu limefungwa katika ahadi zote za Mungu kwa ajili ya mpango wake juu ya mwanadamu. Manake Mungu aliweza kutimiza ahadi zake zote kwetu sisi kupitia Kristo pale msalabani. Sasa aliposema imekwisha, manake ameweza kukamilisha ahadi zake zote alizotuahidi sisi. Na ahadi hiyo ya kwanza ni mwanadamu kurejea katika mpango wake wa kwanza. Mpango wake wa kwanza ni kwamba mwanadamu aishi kama mtawala wapi? Duniani. Katika Mwanzo 1 sura yake ya kwanza na mstari wake wa 26 anasema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Kwa hiyo kumbe sababu ya kufanywa kwa sura na mfano ni kwamba wakatawale. Kwa hiyo Adamu na Hawa waliishi kama watawala wapi? Duniani. Sasa na sababu ya pili ni kumfutia mwanadamu makosa. Ndio maana amesema imekwisha, maana yake makosa amefutwa, lakini pia huyu mtoto amerejeshwa katika utawala. Na hiyo ahadi aliitoa katika Mwanzo sura yake ya 3 na mstari wake wa 15. Baada ya Mwanzo sura yake ya 3 na mstari wake wa kwanza wa pili hadi 7, pale mwanadamu alipodanganyika kwamba amekula tunda aliloambiwa kwamba usile, kwa ikawa sababu ya ufalme wa Mungu au mpango wa Mungu juu ya mwanadamu kuharibiwa, lakini pia mwanadamu kuingia katika kosa na uadui kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo Kristo pale msalabani alitimiza hayo yote na akafuta hayo makosa yote, lakini pia na kumrejesha mwanadamu katika nafasi aliyokuwa naye. Ndio maana alisema nitaweka uadui kati yako, nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na katika uzao wako na uzao wake. Anasema kwamba uo utakuponda kichwa nawe utamng'ata kisigino. Sikiliza, anasema nitaweka uadui katika zao mbili. Manake uadui haukuwepo. Ni ufunuo ambao nataka nikupe, ni kwamba hawa watu hawakuwa maadui. Shetani na Adam na Hawa hawakuwa maadui.
Ndio maana utakuta walizungumza vizuri tu, lakini mwisho wa siku akaweza kudanganyika. Walikuwa wanaongea vizuri tu, wanapiga stori sawa tu na mambo yalikuwa yanaenda. Sasa mwisho wa siku akaweza kudanganyika, kamdanganya kwamba ukila utakuwa kama Mungu. Basi akala, na alipokula basi dunia ikaweza kuwa chini ya utawala wa shetani. Sasa Mungu baada ya kuona hilo sasa mwanadamu akaingia kwenye kosa, na baada ya kuona hilo ndipo akatoa ahadi kwamba okay, hata kama wewe leo umechukua utawala wa mwanangu, sasa nimetoa ahadi kwamba uzao wako wewe utamng'ata uzao wa huyu mwanamke, na yeye huyu uzao wake utakuponda kichwa. Kung'ata kisigino yote yalienda kutimia pale msalabani. Kung'ata kisigino manake ni maumivu ya sumu ya nyoka, manake ni yale maumivu ambayo Yesu aliyapata kwa kupigwa kuanzia usiku ule mpaka saa 6 za mchana. Yale maumivu aliyoyapata yale ndo sawasawa na kung'atwa. Kwa nini kung'atwa mtu na nyoka? Yale amesema kwamba nyoka atakung'ata kisigino ni sawasawa na yale maumivu, ndio yanalinganishwa na yale maumivu ambayo Kristo aliyapata pale msalabani. Sasa kuponda kichwa, kumbuka katika kichwa ndiko kuna mamlaka. Kichwa ni utawala. Sasa kuponda kichwa ni kwamba kile kifo chake Yesu Kristo ndicho kilithibitisha kwamba utawala wa shetani umekwisha. Kwa ina maana kwamba shetani amepondwa kichwa kwa kifo cha Kristo wapi? Msalabani, au kupigwa kwa Kristo msalabani kulikuwa ni kuweza kufanya kutangaza ufalme wa Mungu tena duniani, kuweza kuuleta ufalme wa Mungu tena duniani. Ina maana kwamba kuponda kichwa ni kifo cha Kristo msalabani, ni ile kurejesha tena utawala wa Mungu hapa duniani na kuweza kuondoa utawala wa shetani. Na ndio maana utagundua kwamba kabla Kristo hajaenda pale msalabani, katika usiku ule ambako kulikuwa na heka heka za yeye kuja kuchukuliwa na wale maafisa wa Herode, maafisa wa makuhani wale, majeshi yale, pamoja na Yuda akiwa katikati yao, utagundua kitu kimoja pale kwamba Kristo alisema neno moja pale kwamba saa ya mamlaka ya giza imeenea. Unaona, anataka kumaanisha kwamba saa ya mamlaka ya giza au saa ya mamlaka ya shetani imekwisha, manake imeondolewa. Sasa hii ndo mwisho wa mamlaka ya nguvu za giza, mamlaka ya shetani, utawala, ufalme wa wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, mamlaka yao duniani yamekwisha. Kumbe aliposema neno imekwisha, kwa ni kuondoa mamlaka yote ya shetani na kuponda kichwa utawala wa shetani kuisha kufanya kazi duniani. Lakini jambo la pili ni kumfutia mwanadamu makosa, na tutaendelea na uweze kunifuatilia kwa makini sana.